Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tulizungumzia mambo 10 bila kufuatana na mambo 10 hupotea. Tukazungumza elimu isofanyiwa kazi, yani una elimu ukawa hukuitumia, amali ibada yoyote isokuwa na ikhlasi, jambo la kheri lolote bila ikhlasi halitakabaliwi. Mali ambayo hukuweza kuyafanyia sadaka hayana maana. Mali yoyote ikiwa kuyafanyia sadaka hayana maana, yani ikiwa hukuyatendea mambo mazuri hayana maana. Kadhalika moyo ukiwa hauna mapenzi ya Mwenyezi Mungu, moyo hono hauna faida. Kadhalika mwili ambao kwamba haukutumika katika taa ya Mwenyezi Mungu, kama miili ya watu wengi, na Waislamu wayapenda miili hiyo. Yaani kuna watu wao hawajawahi miili yao kuitumia katika ibada. Miili hiyo haina maana, miili hiyo haina faida, bali miili hiyo haswabu jahannam, ni kuni tu za motoni. Faida ya mwili ni wa umetumika katika taa ya Mwenyezi Mungu. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya safari aliumia kidole kikatoka damu, alikiambia kile kidole, ma anti illa usbu'in damiti wa fi sabilillahi ma laqiti, wewe ni kidole tu umetokwa na damu, na katika njia ya Mwenyezi Mungu maadamu wewe uko kwenye umetoka fi sabilillah ma laqiti, bado hujapata chochote, au ukipatacho chochote cha stahiki. Kwa hiyo mwili usosumbukia taa ya Mwenyezi Mungu, mwili kama huo hauna faida. Kadhalika katika jambo ambalo halina faida, kupenda au kuchukia, hakuna mafungamano ya dini yoyote. Chochote ukipendacho kiwa hakina mafungamano na dini bure, na chochote ukitukiacho kiwa hakina mafungamano na dini, machukivu yako bure. Hufai kupenda ila kipendwacho na Mungu, hufai kukichukia ila kichukiwacho na Mungu. Leo vitu vingi twavipenda havipendwi na Mungu, na twachukia vipendwavyo na Mungu. Subhanallah, zipendwazo na Mungu hatuzipendi, na zitukiwazo na Mungu ndo twazipenda. Kwa hiyo mapenzi yasokuwa na dini ndani yake usiite mapenzi, na machukivu yasokuwa na dini ndani yake usiite machukivu. Ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje? Alhubbu fillah walbughdhu fillah min awthaqi ura aliman, kupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kuchukia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ni katika awthaq, ni strong, ni kamba nguvu ya Mwenyezi Mungu, ndio kamba ya nguvu. Yaani ikiwa kuna kamba za kukufungamanisha wewe na Mola wako, basi kamba ya nguvu ni wewe hupendi ila kwa ajili yake, huchukii ila kwa ajili yake. Vipi? Umpendaye apendwa na Mungu, anayo mambo yapendwa na Mungu. Leo wengi tusema mimi tena, mtu pengine akatiana kwenye social media, nampenda fulani. Hey, angalia umpendaye. Mapenzi haendi bure, hakuna mapenzi ya bure, yahesabiwa yale mapenzi yako. Angalia Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu ardah, alimwambia Mtume, mimi nakupenda wewe, lakini najipenda mimi zaidi kushinda wewe. Akamwambia bado. Hakumwambia mimi sikupendi wewe, mimi nakupenda wewe, lakini mimi mwenyewe najipenda zaidi kushinda kukupenda wewe. Akamwambia la, la yu'minu ahadukum hatta akuna, mpaka mimi niwe ahabba ilayhi min nafsihi wa waladihi wa nasi ajma'in, apende mimi zaidi kushinda nafsi yake, kushinda watoto wake, kushinda watu wote, hata wanasiasa hawako kwenye watu. Angalia umpendaye wewe, wampendea kwa lipi wewe?
Wachezaji mipira, wenye kuakti sinema, waimbaji, ndio Waislamu wengi ndio wawapendao hao. Hey, angalia, almar'u ma'a man ahabba yawm alqiyama. Tumesema mtu atakuwa anampendaye siku ya Kiyama. Angalia wewe wampenda nani? Moyo wako wapenda kitu gani? Moyo wako wafurahia watu gani? Na Muislamu haoni na haya, akaeka kwenye ma social media, kwenye mitandao yote, kwenye maprofile kaeka my favorite. Haya basi, kama ni favorite hapa, huyo ndio itakuwa favorite yako kesho Kiyama. Almaru ma man ahabba yaum alqiyama. Sahaba mtukufu asema hakuna hadithi iliyotufurahisha kama hadithi hii kwamba almar'u ma'a man ahabba yaum alqiyama. Na walikuwa wakipita kwenye kaburi la Mtume wakimwambia, ya Rasulullah, wa nahnu nuhibbuk wa narju an nakuna ma'aka yaum alqiyama, na sisi twakupenda wewe, tunatarajia tuwe na wewe siku ya Kiyama. Maana yake almar'u ma'a man ahabba yaum alqiyama, mtu atafufuliwa na ule ampendaye. Hapa duniani ulikuwa ukimpenda ndio utafufuliwa na urongo. Usijidanganye ukasema ah, huyu nimemweka tu, mimi nampenda Mtume. Mbona huweki mambo ya Mtume? Wewe wampenda Mtume, ushawahi kuweka mambo ya Mtume? Hata siku moja ukamwona, kuna baadhi ya Waislamu hata siku moja angaa kuweka tu mswalie Mtume hawezi, huona haya asionekane mtu akimtume Mtume, hata kuonekana mtu wa Manchester Manchester, sijui Arsenal Arsenal. Haya basi, jipange na wao kiama. Mapenzi jamanini hayapotei bure. Mapenzi na machukivu, wewe wachukia kwa ajili ya nini? Angalia ulichukialo, angalia umchukiao, ana mambo yachukiwa na Mwenyezi Mungu. Usimchukie mtu tu kwamba mimi basi simpendi. Kuna watu huchukia watu kwamba yuko mrengo fulani, mrengo na we mrengo, nyote mmerengwa. Mchukie hapendi ibada, mchukie hapendi taa, mchukie hapendi mazuri. Tena usichukie dhati yake. Tahadhari hapo, tahadhari. Hey, chukia matendo, chukia matendo yake. Tatizo haliko kwake, tatizo liko kwa ayatendayo. Ama yeye hana tatizo, ni yale ayatendayo tu. Mwambie bwana, mimi vitendo vyako ndo sivipendi, mimi staili yako ndo siipendi, mimi mwendo wako ndo siupendi, lakini sina ubaya na wewe. Lau utaata haya mambo, rafiki yangu number one, chembe cha Waarabu, fauka ala alain waras, takuweka hata juu ya kichwa. Lakini hao mwendo wendao si mwema. Kwa hiyo hao mwendo wako ndo siupendi mimi. Lakini masikitiko Waislamu, unajua Sayyidina Ali bin Abi Talib alimpa wasia mwanawe akamwambia, ya waladi, usighurike kufa kwenye Alkaba, hutofufuliwa ila na ule ambaye kwamba wakara fi kalbik au istakara fi kalbik, hutofufuliwa na ile ule alokita ndani ya moyo wako. Sababu Mwenyezi Mungu asemaje? Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, maana ma bidakhilihim, yaliyoko ndani. Ndani yako nini? Hii ni dhahiri, umeishika Alkaba, lakini moyoni henda mtu akawa uko msikitini na moyo wake uko sokoni, haiwezekani. Na henda mtu akawa sokoni na moyo wake uko msikitini. Na ndio Mtume swalla sallam akasemaje katika wale watu wataofunikwa na vivuli, akasema warajulun. Hakusema uko msikitini, hakusema warajulun fil masjid, kwa sababu lengo si wewe, lengo ni ndani yake. Warajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, moyo wake angalia, ketipo yeye ufikiria msikiti tu, haketipo tamani msikiti. Mwingine ukimwambia twende msikitini, kwambia aje, sijamaliza kazi bwana, wewe nenda na wewe msikiti tu, kwa popote taswali sisi. Si masala ya popote, masala alaka kalbia, fungamano la moyo wako, fungamano. Kuna watu wao soma Qur'ani, toa madarasa, lakini moyo wao wapenda watu wengine, hufurahia mambo mengine. La haula wala quwata illa billah. Moyo, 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 moyo ndio mahala pekee yake. Katika hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humwambia mwanadamu, abdi, e mja wangu, Huoni haya wewe umetwahirisha nguo zako, yani umesafisha nguo zako ukazipiga pasi ukasafisha mwili wako ili kuonekana kwa watu mzuri. Huoni haya hunisafishii na mimi mahala pangu ambao ni moyo, na mimi nikapaona pako safi? Moyo umejaa chuki, moyo umejaa hasadi, moyo umejaa vifundo, moyo umejaa bughdha, moyo umejaa shahna. Mola, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum, Mwenyezi Mungu hakutazami wewe ni handsome si handsome, hakuangalii mwili wako uko vipi, walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum, haangalia matendo na moyo wenu, moyo una vitu gani ndani. Sasa mapenzi yasokuwa na dini ndani yake hayana maana. Chochote kipendacho ikiwa hakina alaka na dini, dini hakikusema hakikutuhusia tukipende, mapenzi hayo wewe ya hisabu ni mapenzi sabahalala, yamepita patupu, good for nothing. Na machukivu yoyote ambayo hayana alaka na dini, mi namchukia ule, simpendi dhati yako kwa ajili ya dini, la basi mi tu simpendi. Kwa nini? Basi tu. Kwani wewe ndio kipimo cha sharia? La, sharia imetuwekea alhubu fillah, kupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, walbughdhu fillah, kuchukia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, min awthaqi ura al-iman. Kwa hiyo moja katika mambo ambayo kwamba la faida fihi, hapana faida ndani yake, ni mapenzi yasokuwa na dini ndani yake na machukivu yasokuwa na dini ndani yake. Tuangalie kila mmoja wetu, twapenda nini, twachukia nini. Hivi ni vitu huwezi kuepukana navyo, lazima unaovipendavyo, lazima unao unavyovichukia. Lakini suala, wapenda kwa ajili ya nini, wachukia kwa ajili ya nini? Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala.